Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Mi kwa niaba ya timu nzima ya Lokoma TV, kazi yetu ni kukuletea interview exclusive kama hizi, na leo niko na mmoja kati ya wachekeshaji au waigizaji wakubwa sana hapa nchini Tanzania, Asha Boko. Kafanya vitu vingi sana kwenye industry, tutaenda kusikia mawili matatu kutoka kwake, nini ambacho kinaendelea kwenye industry yake, ukimya, yuko wapi na vingine vingi kutoka kwake. Mama, heshima yako.
Nawe pia uko poa?
Wema.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Wasanii mmekuwa na tabia, mnaonekana mnakuwa na tabia ya kuchagua matukio, yani kuna matukio mnaonekana, kuna matukio hamuonekani. Hii mnaiwekaje? Yani kwamba inasemekana kuna baadhi ya uongozi ambao ndo imeshikilia mamlaka kule juu, labda rais wenu anapowaita au anapowahitaji, mnakuwa mnachagua matukio. Inaonekana kama Steve mnakuwa mnamhofia. Hii ina ukweli gani?
Yaani kumhofia vipi yani?
Yani kwamba nisipoenda mimi labda katika tukio la Steve, yani kwamba huku unaweza ukawa na ile nguvu ya kusema kwamba huku siendi, lakini huku anapokuita labda mtu fulani huku unaenda. Yani kwa nini inakuwa iko hivyo?
Hapana, mimi naona kutokana na nafasi, sio kusema kwamba kumwogopa mtu. Mtu kumwogopa ni Mwenyezi Mungu peke yake, au sio? Yani anaweza akakuta mtu mwingine labda kwa nafasi una. Maana hata Steve sometimes anaweza akakuita. Kama mimi nikiwa sina nafasi nikiona nimebanwa, lazima nitamwambia bwana, mimi kiongozi wangu mimi nimebanwa. Kwa hiyo naomba mniwakilishe, kitakachoendelea mimi nitakijua kwenye grupu.
Mama, umekuwa umefanya industry ya kuigiza kwa miaka mingi sana, na ni moja kati ya wasanii ambao hata ukipita mtaani naamini labda mpaka utakapofika, yani utakuwa na kundi kubwa sana la watu. Unahisi ile thamani ambayo unayo, jamii na kuamini industry inakupa ile thamani ambayo unaistahili kulingana na ukubwa wako ambao unao?
Unajua kweli kwenye jamii ina nafasi yake na wanatupenda kwa sababu wao ndo wanatupandisha juu sisi, na tunawaheshimu na tunawapenda kwa sababu bila jamii kutuangalia, kutufurahia njiani, huwezi kujua kwamba mimi nafanya kitu kizuri. Ehe, na hiyo nani unaongelea kama yani sasa ile si ni kujibu vipi yani? Kiukweli yani hiyo ngoja tuachane nayo hiyo.
Inaonekana kama kuna kitu kinakuumiza.
Amna, ngoja tuachane nayo tu hiyo kitu.
Mpaka hapo ulipofikia, sanaa imekulipa kitu gani? Labda ambacho unahisi hata ukikiangalia unasema bwana, hii kupitia sanaa nimefaidika hichi na hichi.
Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza nimejuana na watu tofauti tofauti. Jambo la kwanza nimejuana na watu mbalimbali, watu mashuhuri, watu wafanyakazi wa serikali, watu wa makampuni ya nani ya kawaida, wasanii tofauti tofauti tumejuana, ambao wengine ni wasiwajui, wengine nimewakuta washakuwa watu wazima, kina Bi Hindu, kina Bi Mwenda, nilikuwa sijawazoea kuonana nao, lakini nimezoana nao, nimejuana nao, tunaishi vizuri mpaka sasa hivi nimekuwa na ndugu wengi wa sanaa kuliko nani maelezo.
Kwa hiyo sanaa mpaka sasa hivi kilichokulipa ni ndugu. Naongelea labda
Yani sio ndugu peke yake. Namshukuru Mungu nimepata sehemu ya kukaa. Hilo nani ni jambo la maana sana. Hamna baba mwenye gari, kuna baba mama mwenye nyumba. Kwa hiyo na mimi sasa hivi namshukuru Mungu nimekuwa mama mwenye nyumba.
kupitia sanaa.
Ndio maana yake na kazi gani sasa zaidi ya sanaa?
Kwa mimi mfuatiliaji ninavyojua Mama Asha Boko, sasa hivi japo una sijui una ndoa ngapi, lakini mume wako ambaye alikuacha na watoto ni mmoja, alikuwa ni mtu ambaye anajiweza, bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo sio kwamba ulikuwa ni mtu labda una njaa njaa hivi nini. Ni kweli labda sanaa au ni mume wako ambaye alikuacha na hivyo vitu ambavyo unavyo hivi sasa unaona sema ni sanaa? Kwa sababu moja, nilifanya interview na msanii ambaye anaitwa David Mwaifuge, ni mmoja kati naye anafanya vizuri sana kwenye industry. Kitu ambacho alikuwa anakikazania ni kwamba wasanii of course wanapata umaarufu, lakini ni wana njaa. Yaani kiukweli ni kwamba wana njaa. Kwa hiyo kupitia ile njaa ambayo inaonao, wa viongozi wakubwa ndo wanachukulia udhaifu wao pale pale. Unaweza ukaliekaje
Yaani kwanza nikujibu kwanza swala kwamba la kusema kwamba nani, yani vitu nilivyopata kutoka kupitia kwa mume wangu, hapana. Vitu nilivyopata ni nguvu yangu mwenyewe binafsi, tofauti na kwa mume wangu. Kwa mume wangu vipo na mwenyewe binafsi nilivyofanya kwamba hivi najua sasa nimefanya kwa ajili ya sanaa na nimefanikiwa kwa ajili ya sanaa, ndivyo ninavyokuelezea. Ehe. Na hiyo nyingine umeniambia ni nini?
njaa, kuhusiana na njaa kwamba ni hizo njaa ambazo mlizonazo ndo viongozi wanachukulia udhaifu wenu hapo hapo, yani kwamba hata yani kutumika sasa hivi mnakuwa mnatumika, labda pesa mnaopewa ni ndogo. Ina ukweli gani?
Yaani kwa njaa ya hivyo kusema kwamba tuna njaa sana, hatuna. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ila njaa mna.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu riziki tunapata. Unajua yani binadamu tulivyo, kila hatua unasogea unatamani tena usogee nyingine.
Mimi kama mimi nimeshapata kibanda, nimeshajenga tayari. Natamani sasa na mimi niwe japo hata na kigari changu pembeni, nipate na mimi nipate mambo ya kusema kwamba nikishatoka kama hivi nimetoka kwenye kikao hapa, naondoka, yani kwamba najiuliza naondokaje. Naanza sasa kuhangaika na bajaji na manini na manini, napoteza gharama. Je, kama ningekuwa nimeongeza kitu ile hela ambayo nalipa kwenye bajaji, si ningetia mafuta yangu kwenye gari yangu nikaondoka. Kwa hiyo sio kusema kwamba tuna njaa, kwamba tuna njaa sana kwamba tunashindwa hata kujihudumia wenyewe kula, si watoto, si kufanyaje, hapana. Njaa ipo, lakini njaa ndo kama hivyo, yani nimetoka kwenye grade hii, natakiwa nipande tena nisogee kwenye grade nyingine. Ndio maana unaona hata Bakhresa kwamba pamoja anauza unga lakini na yeye anapika chapati, kwa maana bado hajaridhika na nani yake.
Kwa hiyo umetoka kwenye njaa ya sana, sasa hivi kwenye njaa ya afadhali.
Ehe, njaa ya afadhali. Kwa hiyo kusema kwamba si wanatutumia, kwani wakati wanatutumia unaonyesha una akili timamu kwamba unajua hii inaenda kutumika, je, hii kiwango ninachopewa sahihi au sio sahihi? Kama sio sahihi basi nitakaa pembeni. Kama nikiona sawa kuliko kukaa bure nyumbani, bora nichukue hichi, basi nitafanya kazi.
Sawa. Ni kipi ambacho tabu gani ambayo unaipata labda unapopanda unaposema leo bwana acha nipande daladala, unapataga shida gani?
Shida unaipata sometimes unaweza kukuta saa ingine labda gari zingine labda zimejaa. Kama mimi labda natoka Bagamoyo, mimi napanda basi kuja Dar es Salaam. Unaweza kukuta gari imejaa, wewe uko labda uko karibuni sasa na mlangoni pale umekaa labda kwenye siti, utasikia mtu mwingine, yani watu wengine humo, yani waga wanatubana bana tu. Kwa sababu sasa kama huyu alokaa hapa, kama angenunua gari sasa hivi kwenye gari yake akatuachia sisi wenzake tukapande madadala. Sasa unajiuliza, yani yeye ni nani na mimi ni nani? Yani kwa sababu mimi msanii anataka niishi maisha ya kuigiza, mimi siwezi. Kila kitu kije kwa wakati wake, usinilazimishe kufanya kitu ambacho mimi bado sina uwezo nacho. Mwisho wa siku katokea nimefanya tukio zito, mwisho wa siku mtaanza kusema yani wasanii wana tamaa sana, sijui na nini na nini. Yani hiyo inakuwa sio fair.
Hiyo wadogo zako au watoto wako wanavyovifanya katika mitandao, especially wasanii wa kike, vinakuumiza au vinakukera kwa namna yoyote?
Sometimes vingine vinaumiza na vinatia aibu, lakini sasa tutafanyaje sasa? Unajua kila mtu kwa na malezi yake alipolelewa. Kwa hiyo mtu kumuingilia ingilia sana mpaka kwamba nani, kwa sababu ni msanii mwenzangu, sio ndugu yangu, ni ndugu tu kwa sababu tumekutana kwenye kazi hii, wote ni wamoja na tumeamua kuunga undugu. Lakini sasa undugu, yani undugu wetu wa huku tofauti na undugu wa nyumbani, kwa sababu nyumbani unaweza ukamweka mtu chini, ukakaa ukamkemea kwamba hili swala bwana kiukweli unafanya sio zuri, si nani nani. Lakini mtu unaweza huku ukamwambia akaja akakujibu shiti, akakujibu jeuri, ukajua na mtu mzima kama nimejikojolea. Kwa hiyo kidogo tunakuwa tuna mipaka kwamba unamwangalia, je, huyu nikiongea naye swala hili tutaelewana au ndo atanijibu shiti? Mtu unamweza basi utamwita pembeni, utakaa naye utamshauri, lakini usimweza unamwacha, lakini unaumia kwa sababu nakudhalilisha pamoja na wewe, kwa sababu mtu akikaa kimuongelea na wewe upo pale unajisikia na wewe kama ndio tukio umelifanya.
Ni nani ambaye uliwahi kujaribu kuongea naye, labda kuna tabia aliifanya labda ikakukera, ukamuita ukamweka chini kama mwanao, kama mdogo wako, ukamwambia bwana hapa 1 2 3 sio kitu
Hizo zinakuwa siri za familia.
siri? Asante sana kwa time.
Asante, nashukuru.